Constable.
Anaingia kutoka Pemba saa 9 kamili, saa 9 kamili, na wauaji wote. Jakaya Mrisho Kikwete hajaenda kwenye msiba, Samia Suluhu Hassan hajaenda kwenye msiba, Paul Makonda hajaenda kwenye msiba. Mganga kwa kienyeji kawaambia wasiende kwenye msiba. Yule mganga ambaye yuko nani, ambaye yuko hapo nani, hapo Pemba, na mganga Kikwete kawaambia wasiende kwenye msiba wa marehemu John Pombe Magufuli. Na kama mnakumbuka, wao ndio wanawaambiaga kila siku, wao ndio wamemuua, halafu wote watatu hawajaenda. Jakaya Mrisho Kikwete hajaenda, Paul Makonda hajaenda, Samia Suluhu Hassan hajaenda. Na Samia alifanyaje? Alijifanya naenda Pemba, kujifanya kwamba kazi Pemba, ili arudi leo siku ya msiba ajifanye kwamba amemisa up, lakini sio hivyo. Hao wauaji hao tuvizomee kumanyoko zenu. Naombeni mtu mwenye ile video ya mwisho ya marehemu Magufuli dadi aliyokuwa Morogoro kufungua kiwanda cha Rostam, ile video yake ya mwisho ninaitaka, nilishaomba sana DM mnitumie video ya mwisho. Alikuwa Morogoro na nilikuwa nafuatilia kila kitu. Video ya mwisho alienda Morogoro akafungua kiwanda cha Rostam na ndiko alikompatiepo pale. Ile video naiombeni tafadhalini, mwenye kuifahamu ile video anitumie DM au anitagi ilipo ili niichukue na kani post ile video. Na vitu vingi ukiangalia utajua kabisa kulikuwa na kitu issue hapa. Ukiangalia Rostam mara ya mwisho aliingia, alienda kama hivi marehemu Magufuli akaenda kaongeongea karudi. Wakati anakuja hapa kwenye jiwe sasa kufungua ile, sio anafungua hivi, anafungua ile nani, kuna jinsi Rostam alitoka karibu yake akaenda kwa upande wa mwingine, akawa anaangalia anaangalia, yani kuna zile sintofahamu, yani pale ndio mtaona kabisa, na ndio video yake ya mwisho ya marehemu John Pombe Magufuli. Ninawaombeni sana ile video jamani, mnitumie DM ama mnitagi ile video yake ya mwisho ile. Ile ndio siku ambayo walikuwa wameongea Rostam pamoja na Kikwete pamoja na Samia Suluhu Hassan na Abduli na Makonda kwamba tukimkosa leo, walimwambia kabisa anakuja kufungua nini, amekubali kuja kufungua kiwanda, kwa sababu kama mnavyojua alikuwa anataka sana viwanda viongezeke, watu wenye matajiri waongeze viwanda na nini, ili Watanganyika waweze kupata ajira. Sasa Rostam akamwambia, bwana, mimi nataka nifungue kile kiwanda changu cha nini cha ngozi Morogoro. Kwa hiyo ningependa uje ukifungue we kama rais. Hiyo itaweka unani sana kwa Watanganyika. Yeye anajua anataka viwanda na Watanganyika wapate kazi. Alivyokubali, Rostam akamtafuta Kikwete, akamwambia jamaa kakubali. Samia jamaa amekubali. Magufuli nani huyo nani pole nani Makonda, sorry Makonda jamaa amekubali. Leo tukimkosa leo huyu jamaa hatutompata tena. Yaani leo ndio siku yake ya kumpata. Tufanye juu chini asijesie na wale wapambe wakashtuka kitu. Na kweli marehemu alikuwa ni yeye tu kama sikosei na bodyguard. Yaani walimpata kweli vibaya. Kwa hiyo ile video naitakaga sana ile video. Ile video yake ya mwisho mtaona lakini ya nani, yani jinsi ambavyo zile alikuwa, yani ukiona kabisa nani Rostam anajua kuna kitu, yani kuna jinsi ambavyo unamuona yani, na yule mtu aliyechukua zile mic mtamuona baada ya kuongea tu alichukua ile mic kwa kwenye kama kibakuli, ili kile kitambaa kilikuwa chekundu kwa juu, kwa chini weusi kama sikosei, ama cha juu juu kulikuwa na weusi chini wekundu, something like that. Kitambaa kilikuwa hivyo kama sikosei, yani kama sijakosea nakumbuka kabisa. Naombeni ile video tafadhali Watanganyika, na mimi naitafuta pia. Nika naona huyo muuaji atakuwa leo da, huyo kenge mweusi. Ehe, ngoja kwanza ninywe kabisa. Kenge mweusi Samia Maraya, huyo mnuka kuma muuaji mshenzi ibilisi asiyefaa. Ngoja kwanza nipoze zo kwa washenzi wakubwa nye. Huyo kenge siniwaambia alikuwa nani yuko huko Upembani huko ndio anasubiriwa, mshenzi mkubwa, mtoa maamuzi ya mauaji ya watu, ibilisi mkubwa Samia.
Na kuangalia, ninakunyea na kinyeo changu nakula mavi. Yaani ninakunyea na kutapika, unakula ile matapishi. Wewe kenge wewe na makenge wenzio akina Kikwete. Wewe Abduli Msenge usiye dinda. Nao makenge wenzio wakina Paul Makonda. Hivi mnajua maana ya fire nyie? Ngoja kwanza ninywe jamani, cheers wapenzi wangu. Cheers wapenzi wangu, mimi ngoja kwanza nijinywe. Hakakakaka. Jamani, hii sio kitu kingine, ni koka. Ni koka jamani, jinywe kakoka. Napenda kakoka kanashuka tu vizuri. Hawa kenge wasiodinda hawa wana kikao. Wana kikao chao tena cha mauaji. Kumjadili nani? Kumjadili Nchimbi. Kumjadili, yani hawa bwana hamna kitu. Kikao cha kumjadili, kuna kikao, wana vikao viwili. Wana kikao cha kumjadili Nchimbi. Wana kikao tena kile nilichowaambia kwa ajili ya Tundu Lissu. Ile kwamba je, watumie mbinu zao zile kujifanya wanateki magari ili wamuue bunduki za kichwa, ama watumie ile mbinu ya kumwekea sumu kidogo kidogo kwenye maji, chakula, kwenye shuka, ili zile zinamuingia zinamuua taratibu taratibu. Samia ndio mtu wa mwisho wa kuja kutoa maamuzi. Yaani hawana fikira hata moja. Samia naenda sikia kwa waganga kienyeji pia uko katombwa, kafirwa, katombwa. Ngoja nije. Amejifanya wewe malaya mbovu kwamba ana kikao cha siku mbili. Mganga wa kienyeji nasikia kamtomba na kufira Samia. Hapo Pemba hapo kuda deki. Mara alivyokuwa mchafu. Yaani wewe Samia kila ukienda kwa mganga na kuingiza yeye ambao matakoni, kila ukienda kwa mganga kuingiza ambao kwa matakoni, eti dawa. Ndugu zangu ni laana. Ndio maana waganga kienyeji wengi wanapata ukimwi. Samia ni mgonjwa kama anavyojua. Samia ni mgonjwa wa ukimwi, bwana yake Kikwete ni mgonjwa wa ukimwi. Si mnanisikia vizuri? Hello. Sasa ile miukimwi yao mambo ya watu wa nani? Watu wa Angaza au ni angaza.com jamani. Wenye ukimwi ni angaza.com. Huyo angaza.com unaenda kufirana na waganga kienyeji bila kondo. Waganga walivyokuwa vya pumbavu na kuingizia dawa. Ndio maana waganga kienyeji wengi wanakufa na ukimwi. Usije ukakubali mganga kienyeji akakuingizia mata kwake. Kwanza niwaambieni kabisa, una shida nenda kanisani. Nenda no, unaumwa nenda hospitali. Nenda hospitali. Na huku namuomba Mwenyezi Mungu akusaidie ili upone. Hakuna mganga kienyeji anayekuponyesha mtu. Samia umeua, ni muuaji, umeua hata uende wapi, umeua, wewe ni muuaji. Hata uende wapi, waganga kienyeji wanakutoma na kukufira bure tu. Na waganga yenyewe, mganga wa nani hapo Zanzibar amepata maukimwi, wanamtoma na kufira na kawajengea. Nasikia waganga tena Pemba hata kawajengea. Na huko anapa nini miukimwi tu. Kudadeki. Ngoja ninywe kwanza. Kumamako. Shetani usiyekuwa na mguu. Leo siku uliyomuua Magufuli maraya. Yangu nawaletea video ziara ya mwisho ambayo marehemu John Pombe Magufuli alienda Morogoro kufungua kiwanda cha huyo Rostam muuaji na kina Kikwete na kina Samia, na hawajaenda msibani leo wote. Nitawaambia jinsi mtakavyoangalia. Angalia maiki aliyoiongelea Rostam ilikuwa nyeusi. Angalieni maiki aliyoongelea Rostam ilikuwa nyeusi. Magufuli alipokuja walitoa ile maiki wakamwekea ya njano. Ile maiki ndio iliyomuua John Pombe Magufuli. Analijua hilo, Kikwete analijua hilo, Samia analijua hilo, Makonda analijua hilo. Sijui kwa nini Magufuli pale hakushtuka. Ngojeni niwapostie sasa hivi hiyo video. Nyie wauaji na hawa wauaji wote hawajaenda msibani. Mganga kawaambia wasiende. Paul Makonda, Samia, Kikwete Rostam hawajaenda msibani, hawajaenda, na hao ndio wauaji namba moja pro waliomuua John Pombe Magufuli. Mupo, kaeni hapo hapo, video naletea mbwa hao kabisa. Plan B wanayofikiria kumfanyia Mheshimiwa Lissu, plan B ni kwamba mwendelezo upo, wanataka hiyo ni plan B. Kama ile plan A Samia atakubaliana nayo, wana plan B nyingine, lakini wenyewe wanaona plan A ndio nzuri zaidi. Plan B ni kwamba wanataka Tundu Lissu akitaka maji ya kunywa wanamwekea, kuna sumu zile za kumnani taratibu taratibu za kumaliza, yani kumvunja nguvu zote. Plan B, kwenye maji wanamwekea, kwenye chakula chochote atakachokuwa anawekewa wanamwekea, wana splash kwenye kule chumba kunapulizia, sema kwa analala wanapulizia, yani ile inamuingia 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 inamuingia. Siku nakwambia nenda tu, tumekuachia kesi yako hiyo. Ndugu zangu, hawezi kuinuka na kufanya chochote. Mambo ya nini? Mambo ya siasa. Ambacho naweza nikasema ni kwamba plani zenu zote mnazo plani, wewe Paul Makonda, Samia Suluhu Hassan, wewe mkuu wa magereza. Kuna mwanamke mmoja nimemsahau jina, kwenye kikao alikuwepo mwanamke kwenye kikao za plani kumaliza nani, Mheshimiwa Lissu alikuwepo, tena ni mwanamke. Mwanamke, itamkumbuka jina, atakuja kumtaja. Let me check, lakini I don't think so. Mwanamke kabisa, sio mwanaume, mwanamke. Wapenzi wangu, ngoja niangalie hapa. Hapana, nitakuja kumtaja baadaye. Kwa hiyo hizo ni plani zake. Kwenye chakula mwekee sumu hizo, hiyo sumu sijui inamaliza maliza nguvu kwenye chakula, kwenye maji, anakolala, mpaka kwenye mashuka yake anayojifunika. Atakao kuwa anajifunika. So kila unajifunika za kujifunika atakote nini? Ndivyo anavyofanya hivyo. Lakini plani zenu hizo zitawarudia wenyewe. Mungu hajalala. Unajua Mungu hajalala. Mungu hajalala. Uzuri tuko sisi wakina Rachel Dangwa ambao tumesimama na hatuyumbishwi. Ni mibamanzo juu ya mibamanzo na bomu la nyuklia liko pale pale. Ndugu wa Tanganyika, mna visanduku bubu vile, mna visanduku bubu au kama mna benki, endelea kuweka 200, 300, 500 buku, weka weka weka, wekeni, na wahakikishia ushindi ni wa kwetu na si wa mtu mwingine. Waone wamekaa kwenye viti wanazunguka kwenye viti virefu, wanazunguka vile viti vya kuzungusha. Unajua sisi chama chetu X X CCM haipo, CCM ni X, tulishapiga X kama mnavyojua. Kuna Tanganyika 1 ambacho ni chama changu mimi kinaitwa Tanganyika 1, kuna Chadema, kuna NCCR, kuna vyama vingine na bado tunahitaji vyama vingine zaidi vije. Lakini wapenzi wangu msisahau tuna JWTZ ambayo iko chini ya Tanganyika, tuna PPE, tuna PFF, tuna JFF na tuna MFF. So hizo zote ziko kwa ajili mibamanzo, semeni mibamanzo, mibamanzo, hivyo mibamanzo. Yangu nawaletea video ziara ya mwisho ambayo marehemu John Pombe Magufuli alienda Morogoro kufungua kiwanda cha huyo Rostam muuaji na kina Kikwete na kina Samia, na hawajaenda msibani leo wote. Nitawaambia jinsi mtakavyoangalia. Angalia maiki aliyoiongelea Rostam ilikuwa nyeusi. Angalieni maiki aliyoongelea Rostam ilikuwa nyeusi. Magufuli alipokuja walitoa ile maiki wakamwekea ya njano. Ile maiki ndio iliyomuua John Pombe Magufuli. Analijua hilo, Kikwete analijua hilo, Samia analijua hilo, Makonda analijua hilo.
Sijui kwa nini Magufuli pale hakushtuka. Ngojeni niwapostie sasa hivi hiyo video. Nyie wauaji, na hawa wauaji wote hawajaenda msibani. Mganga kawaambia wasiende. Paul Makonda, Samia, Kikwete, Rostam hawajaenda msibani. Hawajaenda, na hao ndio wauaji namba moja pro waliomuua John Pombe Magufuli. Mupo, kaeni hapo hapo, video naletea mbwa hao kabisa.
Wa Tanganyika wajayo yajayo, PFF na waona JWTZ, hiyo ni JW Tanganyika, JW Tanganyika na waona, JW Tanganyika na waona. Karibuni kwa chama la wana, na wapendeni sana sana sana. Keep it up. Naweza nikamwambia Mheshimiwa Nchimbi uwe makini. Wameongeza spidi sasa hivi, wamekuja spidi ya G4 kwa ajili yako. Huyo ni Samia na mwanae Abduli na Sumai na Kikwete. Kama kawaida yao grupu lao hilo. Ni kutaka kukumaliza tu, si kitu kingine. Pamoja na Mchengerwa. Mchengerwa isimsahau. Hao watu Nchimbi kuwa nao makini, kuwa makini sana na ofisini. Sana sana sana.
Habari zenu Watanzania, tuamke tuweze kulikomboa hili taifa. Taifa mpaka hapa likofika ni kwa sababu yetu sisi kupuuzia. Tumepuuza hiki chama kuanzia enzi na enzi za wazazi wetu. Walianza kwa kuanza kuiba kura kidogo kidogo, tukapuuza. Wakaanza kuvunja bunge kidogo kidogo, tukapuuza. Wameshalimaliza bunge, hatuna bunge tena. Wamevunja katiba mpaka inafikia kipindi rais anasimama anasema katiba ni kakijitabu tu. Tukapuuza. Wamevunja jeshi letu la wananchi. Mliona watu walivyouliwa kama kuku kwenye maandamano. Ni kwa sababu jeshi halina mamlaka ya kuzuia. Polisi wanatumika kuwaua wananchi kwa manufaa ya watawala haramu. Still tunapuuza. Mahakama zimevunjwa vunjwa, haziwezi kusimama tena mwenyewe kusimamia mustakabali wa nchi. Hatuna. Wananchi tunaendelea kupuuzia. Ni je, tunataka tusubiri iwe mbaya kiasi gani? Hali iwe mbaya kiasi gani ndio tuamke? Imefikia hatua viongozi wanakuja hadharani kutukashifu. Still tunawachekelea. Tunasubiri tukusanywe, tufungwe cheni kama watumwa tukauzwe ndio tutaona hali ni mbaya. Ndio tunasubiri hapo. Sisi ni wengi, wao ni wachache. Nguvu yetu kwa pamoja tunaweza kuang'oa kwa dakika 0 na tukaijenga nchi yetu, taifa ambalo lina ustawi wa jamii inayoishi. Ili taifa tunaachia nini watoto wetu na wajukuu zetu? Waje waishi na ujangili huu? Waje wapambane na ujangili huu? Kwa sababu tunaona sasa hivi familia zinarithishana na still tunapuuzia. Tunataka nani aje alikomboe hili taifa? Tuamke, tushikamane kwa pamoja, tunaweza. Yakitangazwa maandamano hapa, tukainuka familia zote, kila mtu akatoka na familia yake yote. Hatuwezi kung'oa hao viongozi haramu. Wanachukua rasilimali, wanatukebehi, tunauawa, tunatekwa, tunanyanyasika kulipa makodi ambayo hatujui anafanya nini. Wewe ukiulizwa leo kodi yako inafanya nini, inakusaidia nini, unajua? Tuamke, wakati ni sasa.
Constable Kenya